Rahmani Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alqaim bihaqqi. Usikum wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ikhwata al-iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuomba rehma na amani zimufikie mjumbe wetu Bwana Muhammad bin Abdillahi sallallahu alayhi wasallam, narejelea tena kuambia ya kwamba na wahusieni na vile vile naihusia nafsi yangu kwa swala zima la sote kwa pamoja kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumwombeni Allah subhanahu wa ta'ala waliotangulia kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah awarahamu na Allah awaghufirie na Allah awalaze mahali pema na Allah awakutanishe na wema pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumwombeni Allah subhanahu wa ta'ala waliokuwa ni wagonjwa wako katika mahospitali mbalimbali, wako ndani ya majumba mbalimbali, wengine wakitembea kwa hali ya kujikaza kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na huku waumwa kwenda kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Basi tumwombeni Allah nao awasikitikie, awape, awaregeshee afya zao, kule kuumwa Allah subhanahu wa ta'ala kuondoe. Yeye ndiyo huweka maradhi na yeye Allah subhanahu wa ta'ala huyaondoa maradhi. Na vile vile kuna ndugu zetu waliosafiri kwenda kutafuta riziki za kukidhia hawai ya nafsi zao na ahali zao, kutafuta riziki za halali. Tumwombeni Allah subhanahu wa ta'ala safari walizokwenda ziwe ni safari mzuri zenye amani na usalama, na makusudio yao Allah subhanahu wa ta'ala awape, na vile vile ikifika kurudi ndani ya majumba kwenda kukutana na familia zao, basi tumwombeni Allah subhanahu wa ta'ala awaregeshe kwa amani, awaregeshe kwa salama, waje kukutana na familia zao kwa njia ya amani. Na vile vile kuna walioghafilika na mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakabebwa na mawimbi na starehe za dunia na hawa ya nafsi zao, wakaingia katika mambo ambayo kwamba kwao si muhimu, wakaacha yale ya muhimu, Wakaelekea kwingine. Tumwombeni Allah subhanahu wa ta'ala kwa wote walioghafilika, Allah awaregeshe pale anapotaka yeye Allah subhanahu wa ta'ala, wawe ni wenye kumkubali Allah subhanahu wa ta'ala na wawe ni wenye kumtii na kutekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile ndugu zanguni, tusijisahau nafsi zetu wala tusijisifu. Tumwombeni Allah subhanahu wa ta'ala kwa sisi ambao kwamba twasimama tukiyatekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala, tumwombeni Allah tubakishe hapa hapa, wala Allah subhanahu wa ta'ala asitujalie ni miongoni mwa wenye kubebwa na shahawa zao na matamanio yao na ghururi za dunia, tukayaacha ya Allah subhanahu wa ta'ala tukapondoka kwingine. Tumwombeni Allah subhanahu wa ta'ala tubakishe mpaka mwisho wa pumzi zetu. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie, aturuzuku kilima cha mwisho cha la ilaha illa Allahu Muhammadur Rasulullah. Amin. Ikhwata al-iman, ni miongoni mwa tadhkira ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza ndani ya kitabu chake ya kwamba tukumbushane, kwa sababu ya kule kukumbushana huwa kunaleta natija. Wale wanaokumbushwa, yule anayekumbusha na wale wanaokumbushwa, wote wanaingia katika kuyaacha yale machafu waliokuwa wakiyatenda na kufuata amri za Mwenyezi Mungu vile inavyotakikana. Kuna mambo ambayo kwamba sisi tumeyafanya kwa muda mrefu na sheria imetukanya kwa muda mrefu mpaka ikawa ni mazoea, tumezoea. Sheria yatukanya, sisi twafanya yale tunayokanywa ndiyo tunayoyafanya, mpaka imekuwa kwetu ni kawaida, yani tumezoea. Na filhali ndugu zangu Waislamu, kwa Allah subhanahu wa ta'ala tuandikiwa madhambi, kwa Allah subhanahu wa ta'ala tuwekewa hisabu. Jambo lolote ambalo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kenda kulikataza na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kenda kulikemea, mwanadamu anaposimama kulitekeleza, awe ni Muislamu asiwe ni Muislamu, anakwenda kuingia katika adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala akiandikiwa dhambi. Lakini ndugu zangu Waislamu, kwa vile imekuwa ni ada, kwa vile imekuwa ni mazoea, kuliko kurudi nyuma, tunazidi kusonga mbele. Nitajaribu insha Allah kwa muda huu mchache ambao kwamba tulionao, ili Allah subhanahu wa ta'ala akiniafikia tupate kuelezeana, kukumbushana yale tunayofanya, sio turudi katika yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ataka tutende. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika aya iliyoko katika suratu Zukhruf aya ya 80, Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum Bal rusuluna ladaihim yaktubun. Ikhwata al-iman, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ya kwamba am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum bal rusuluna yaktubun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Allah yasema wanadamu wanadhania ya kwamba hatujui siri zao wala minongono yao, tunavyokaa tukifanya mambo yetu kwa siri, tukifanya njama kwa siri usiku, wakati wa giza, tena gizani, tukifanya mambo yetu ya siri, tukizungumza kwa sauti za chini, tukinong'ona, tukinongonezeana, wanadhania wanadamu sisi kuwa hatujui, bali Allah subhanahu wa ta'ala asema ni kama sisi twajidanganya, ila yeye Allah subhanahu wa ta'ala anafahamu, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mtambuzi kwa yale tunayoyasema, kwa yale tunayoyapanga. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala katuwekea malaika ambao kwamba wanatembea na sisi masaa 24 tukiwa gizani, tukiwa kwenye mwangaza, iwe ni usiku ama ni mchana. Malaika kama hao wako pamoja na sisi, siku wako pamoja na sisi tu. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ya kwamba malaika hao ni wajumbe kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha watuandikia yale tunayoyafanya na yale tunayoyapanga na yale tunayoyasema. Bal hum ladaihim yaktubun. Hao wajumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala lao ni jicho tu, hawakwambii acha wala hawakwambii fanya. Lao ni jicho, na kazi waliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala ni ya kuandika. Je, ndugu zangu Waislamu, tuna ujanja gani ambao kwamba tutaepuka? Tuna ujanja gani tutakaofanya ili Allah subhanahu wa ta'ala asitambue? Kuna maarifa gani ya mwanadamu atakayokwenda kuyatumia afanye mambo ya haramu na Allah subhanahu wa ta'ala asiwe ni mwenye kutambua, na Allah subhanahu wa ta'ala ifutike kwenye video yake, kwenye kamera yake, kwenye CCTV yake isioneshe? Ni ujanja gani mwanadamu atakaotumia? Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akatueleza ndani ya Qur'ani katika suratu Qaf aya ya 18 akituambia ya kwamba wama yantiku la, Allah subhanahu wa ta'ala asema la yanfidhu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ya kwamba mwanadamu hawi ni mwenye kulizungumza, hawi ni mwenye kutamka, iwe ni neno la kheri, iwe ni neno la shari, bali mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala katuwakilishia malaika wawili, raqibun atid, malaika ambao kwamba wanamwandikia mwanadamu anayoyasema na anayoyafanya, Labda mwanadamu kupumzika kwa malaika hawa ni pale mwanadamu anapokwenda kulala. Basi akilala nao wanafunga vitabu, wanamsubiri, hawaondoki. Akiamka wanafungua vitabu, wanaendelea kupumzika kwao. Ni mwanadamu kuondoka katika dari dunia aelekee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Washafunga chapter, wanafunga vitabu, wanaelekea kule anako Allah subhanahu wa ta'ala waelekee. Ama masala kumwandikia tena mwanadamu hawawezi tena kumwandikia. Sasa ndugu zangu Waislamu, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala hali aliyotokea ni hii, sisi tuna ujanja gani? Na yote hayo ndugu zangu Waislamu yanatokana na maafa ya ulimi. Huu ulimi huu ni tamu sana ukiyazungumza ya kheri, na huu ulimi huu ni uchungu sana unapozungumza mambo ya shari. Ukizungumza mambo ya kheri, basi utakwenda kupata kheri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wale malaika watakuwa hawakuandika lingine wala hawamzushii mtu, wataandika yale yale ambayo kwamba umeyafanya na umeyasema, si yale uliyodhamiria. La, hawaandiki masala ya dhamira, ilikuwa amefikiria, la la la, wanaandika yale uliyozungumza na yale uliyoyafanya, alafu ifike kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukahesabiwe na Allah subhanahu wa ta'ala, kisha yale yaliyoandikwa sasa yaumal qiyama uregeshe mwenyewe. Wao wanaandika, lakini yaumal qiyama watakupa mwenyewe uende nayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wao kazi yao imemalizika, ni wewe sasa uyachukue yale ulioandikiwa, yale ulioyafanya, uende nao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala akaangalia katika mizani, katika hisabu, okay, huyo alikuwa amechezea time zake, haya ndio tajipanga hapa. Ndio pale ndugu zangu Waislamu, inapofika yaumal qiyama, mwanadamu ima atapewa kitabu chake kwa njia mbili. Ima atapewa kitabu chake kwa mkono wa kulia. Na kwa sababu gani apewe kitabu chake kwa mkono wa kulia uso kwa uso? Ni kwa sababu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala akamleta katika dunia na akafahamu ya kwamba mimi nimeletwa katika dunia niyatende mema na yaliyoandikwa ni mema, ndiyo yasababisha upewe kitabu chako kwa mkono wa kulia kwa usoni. Ama njia ya pili ni upewe kitabu chako kwa mkono wa kushoto, kisha kwa mgongo, kwa nyuma, kwa mgongoni, kitabu chako ukipokee kwa mgongoni. Kwa sababu gani, ndugu zangu Waislamu? Umeletwa katika dunia ukaelezwa, ukafahamishwa, ukasoma, ukajua, lakini baada ya kuyatenda ulioyasoma aliyokuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, umeyapa mgongo, ukafanya kinyume na vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyokuamrisha, ukafanya kinyume na vile ulivyosoma ukajua. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala ujira wako anakupa maandishi yaliyoandikwa masia matupu, yaumal qiyama anakuregeshea kwa mkono wa kushoto, kisha kwa mgongo, kwa mgongoni. Ndugu zangu Waislamu, yote yasababishwa na nini? Na ulimi.
Ulimi ni kiungo ambacho kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kakihifadhi. Kuna ngome mbili ambazo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala akawekea ulimi mpaka uende ukatamke. Ni hizo fensi mbili zifunguke ndio useme usikike. La ukinyamaza hakuna atakaye kuandikia. Ndugu zangu Waislamu, mazoea ambayo kwamba tumeyazoea ni mazoea ya kusengenyana, si wanaoswali, si wasioswali. Ndugu zangu Waislamu, tuna shida kwenye kuswali tumo, kwenye kusengenya tumo, kwenye kuswali tumo, kwenye zinaa tumo, kwenye kuswali hatukosekani, kwenye wizi ndio namba 1. Ndugu zanguni, sisi ni Waislamu aina gani? Sisi ni Waislamu wa vipi? Vipi twafuata dini yetu? Hii dini twaifuata vipi ndugu zanguni? Ikiwa yote tumeyakusanya, alafu tutakwenda kulipwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, nipige mfano tu wa swala moja. Unaweza ukakaa hapa msikitini ukamdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala mchana mzima, uko hapa msikitini ukawa unaleta dhikri, unafanya ibada ya kila aina ambayo kwamba yastahiki ifanywe, lakini ukatoka pale nje ukasema moja tu, amali zako zote ambazo kwamba umeshinda nazo hapa msikitini zinakwenda kuondoka zote, zinafutika. Sasa ikiwa ndugu zangu Waislamu, huku madhambi huku thawabu, huku madhambi huku thawabu, Allah atakwenda kutulipa yapi? Na ikiwa dhambi moja inafuta madhambi yote uliyoyafanya, unaanza tena upi? Ndugu zangu Waislamu, ni kubaya, tunaelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi ndugu zangu Waislamu, wacha kusengenyana. Tulioko hai twasengenyana mpaka maiti, maiti twazisengenya. Wacha kusengenyana binadamu walioko hai wapumua. Tumefika hadi ya kusengenya mpaka waliokufa. Huku twambeba mtu twenda naye na huku twamsengenya. Ndugu zangu Waislamu, ni haki kweli hiyo? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, udhkuru mahasina mautakum, yatajeni yale mema walioyafanya maiti zenu. Tajeni yale mema walioyafanya waliokufa, watu wenu waliokufa, kisha yale maovu muwafichie. Leo ndugu zangu Waislamu, imekuwa ni kinyume, twaficha yale mazuri walioyafanya katika mgongo wa ardhi, twazungumza yale ambayo kwamba ndio ya kuficha, yale maasi yao walioyafanya. Alkamalu lillah, sote ni binadamu na mkamilifu ni Allah peke yake. Ukiona mwenzako amekosea, kuliko kumsengenya, kamueleze, atarudi, kwa sababu pengine huenda kama ameghafilika, ni mwanadamu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atueleza ya kwamba huu ulimi huu unamsababishia mtu kuingia katika matobo ya moto. Huu ulimi huu ambao kama unaona ukikaa mahali ukizungumza kwako kuna ladha sana, basi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia ya kwamba huenda ukamfanya mtu akashuka katika matobo ya moto. Hadithi inayotokana na Abi Hurairata, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, asema amesema mtu kumwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, Inna fulanata, hakika ya fulani alikuwa na nini? Alikuwa akifanya ibada za swala, akikudhukuru sana, hachelewi katika ibada. Yeye ndiye mstari wa kwanza, anakaa safu ya mbele. Kad qamat swala, anakaa nyuma ya imamu swala zote. Alichoruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala yakitoa, wayatasaddaq kathira, na alikitoa sadaka nyingi, kisha akifunga mchana, saumu si za faradhi, saumu za sunna, akifunga yaswali, yatoa sadaka, yafunga saumu, na usiku yasimama kuswali qiyamu leili. Ghaira annaha, isipokuwa huyo mtu ambaye kwamba ibada zote ambazo kwamba zatakikana yazifanya, anamuudhi jirani yake. Ya Rasulullah, huyu mtu ni vipi? Anamuudhi jirani yake kutokamana na ulimi wake. Jirani hapati raha kwa sababu ya matusi, kwa sababu ya dharau, kwa sababu ya kajeli zinazotokana na mdomo wa huyo anayefanya hizo ibada. Bwana Mtume Muhammad hachelewi, akasema finnar, japokuwa ya swali, yatoa zaka, yamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, yasimama usiku kuswali, yafanya kila kitu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema finnar, ataingia motoni. Je, ndugu zangu Waislamu, tuulizane sisi, haya ni mambo yamepita wakati wa maswahaba. Swala ukisikia Mtume kaulizwa, hajaulizwa baada ya kuwa amekufa, ameulizwa wakati Mtume yuko hai, kaulizwa na akajibu, huyu bwana ataingia motoni. Haitowezekana ndugu zangu Waislamu, wewe ni Muislamu, uko na imani ya Allah subhanahu wa ta'ala, waswali msikitini, watoa sadaka za mali yako, wafunga saumu mbalimbali, unasimama usiku kusali, lakini jirani yako hana raha. Shida, shida, utaingia motoni kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume asema almuslim, Muislamu. Muislamu ni yupi? Man salima almuslimuna, ni yule aliyesalimisha waliosalimika Waislamu, min lisanihi wa yadihi. Waislamu wamesalimika na mtu huyo ambaye ndiye Muislamu kutokamana na maneno yake na kutokamana na vitendo vyake, huyo ndio Muislamu. Sasa ikiwa ndugu zangu Waislamu, Waislamu ndio sisi, lakini majirani hawana raha na sisi, wanalani uhame, hasa uhame pale kwenu, uhame kwengine, majirani wanalani uhame. Je, ndugu zangu Waislamu, tutakwenda wapi kwa Allah? Allah atakwenda kutia peponi na swala zetu, hii sadaka zetu zenye viraka, hii swala zetu ambazo kwamba zina matundu, saumu ambazo kwamba twafunga lakini miko yake hatufuati, zitatupeleka wapi ndugu zangu Waislamu? Ama Bwana Mtume Muhammad atakuwa amesema urongo? Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, Mtume hajisemei kwa hawa yake, ila ni wahi kutoka kwa Allah. Kasema, kaambiwa afanye, kaambiwa aseme, ndio naye kasema. Mtume asema finari, ataingia motoni. Ndugu zangu Waislamu, Huku kusengenyana huku ambako kwamba sisi tumekufanya ni kawaida. Mwanadamu hawezi kukaa masaa 24 lazima asengenye wenzake. Huwezi ukakaa mahali ukasikia raha ya kikao kama kile mpaka usengenye mtu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaitafsiri huku kusengenyana, kakueleza kwa wazi wazi kabisa. Ndugu zangu Waislamu, si kwa hatujui, wallahi twajua kusengenyana ni haramu, twajua, hakuna asiyejua, hakuna aliyeumbwa leo akaletwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika dunia hajui chochote. Bwana Mtume Muhammad kawauliza maswahaba, atadruna mal ghiba, je, mwajua kusengenya? Twaulizana kusengenyana twajua? Mtume sallallahu alaihi wasallam atuuliza, atadruna mal ghiba, je, kusengenyana, kusengenya twajua ni nini kusengenya? Wakamwambia, Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wanaojua kusengenya, ama sisi hatujui. Ni kwa maana ya kwamba ya Rasulullah, tufundishe, hatujui kusengenyana ni kupi ama kuna kwa vipi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasema ya kwamba dhikruka akhaka bima yakrahu, dhikruka akhaka bima yakrahu, ni kumtaja ndugu yako, kuyazungumza ya ndugu yako yanayomkirihisha, yanayomchukiza. Hivyo tu unapokaa barazani, unapokaa mangweni, unapokaa maskani, unapokaa utakapokaa, ukawa unayazungumza ya mwenzako asiyekuweko pale, basi ndio kumsengenya. Wakamuuliza, ya Rasulullah, je, haya ambayo tunazungumza kweli kayafanya? Haya tunayazungumza kweli kaua? Kweli karoga? Ndio kazi zetu hizo. Kweli ni mwizi? Kweli ni mzinifu? Ya Rasulullah, huu ni mzizi, zinaa haipiti kwake, hawezi kuona buibui, lazima aliandame, haepukani na zinaa. Haya tunayazungumza ya Rasulullah, ikiwa anayo kweli. Ndugu zangu Waislamu, yuko anayekubali kuitwa mwizi? Ama ni yupi kamzaa mwanawe kamwita mwizi? Imekuwa ni jina hasa mwizi. Yuko anayekubali kwa yeye ni mzinifu, ama yuko kazaa mtoto kamwita mzinifu? Yuko anayekubali kuitwa jambazi, ama yuko mtu kazaa mtu kamwita jambazi? Ni majina twapeana, lakini sio majina asili ambayo kwamba ndio tulioitwa na wazazi wetu. Yule mjambazi yule, yule mzinifu yule, yule ni mwizi yule. Bwana Mtume Muhammad akawajibu ya kwamba ikiwa yale ambayo kwamba mwayazungumza ni kweli kayafanya, maadamu hayuko pamoja na nyinyi, mumemsengenya. Maadamu hamko pamoja na yeye, yuko kando, basi mumemsengenya. Huko ndio kusengenyana, ndugu zangu Waislamu. Na ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kuwaeleza ya kwamba ikiwa munayazungumza hana, basi mumemzushia. Je, yafaa kuzuliana mambo?
Uislamu waturuhusu sisi tuzushiane mambo? Ala sabili mithali, ndugu zanguni, napiga mfano mdogo tu. Nimekuja Mnarani tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka 2005, tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka 2005 nimekanyaga hapa Mnarani. Napiga mfano tu ala sabili mithali, sitaki nipige mfano wa mtu mwingine, napiga mfano wangu mwenyewe. Nilipokuja Mnarani nikapokewa na walionipokea, mmoja alionipokea ni Sheikh langu almarhum Said Ali Sheikh Ali rahimahullah, na wengineo waliokuweko mpaka sasa hivi bado wako hai, waliokwenda mbele ya Allah wamekwenda, na waliobakia mpaka sasa tuko nao. Waliokwenda Allah warahamu na Allah aghufirie, aweke mahali pema. Waliobakia pamoja nao tukiwa sasa, Allah subhanahu wa ta'ala tumuomba awape husnul khatima pamoja na mimi mwenyewe. Mfano gani ndugu zangu Waislamu? Nilipokuja Mnarani sijaibia mtu wala sijazini na mke wa mtu wala mtoto wa mtu, wala sijaiba kwenda kumwibia mtu, wala sijamroga mtu, wala mimi si mchawi. Lakini ndugu zangu Waislamu, imeenea ya kwamba Ustadhi Shafi ni mbaya. Sasa je, ubaya wangu ninaofanya, hakuna mtu hata mmoja aliyekuja akanieleza kwa ustadhi, ubaya wako ni kadha na kadha na kadha, lakini imeenea kwa muda kutoka tarehe hiyo nilokanyaga mpaka leo niko Mnarani, imeenea kuwa Ustadhi Shafi ni mbaya. Uislamu waturuhusu ya kwamba ukimwona mtu na jambo ambalo kwamba si la haki analitekeleza, muite vizuri, umweleze, umfahamishe, umkemee, apate kuacha yale ambayo kwamba anayafanya ya haramu, aingie katika taatillah. Wallahi, na hapa niko msikitini, hakuna hata mtu mmoja aliyekuja akanambia ya kwa ustadhi nafanya baya kadha baya kadha baya kadha, yaache. Na lao ikiwa yuko basi niko tayari wakati wote asimame ama atume klipu kama hii ambayo kama nairekodi hapa ionekane na walimwengu. Ni mahali gani nimeitwa nikaambiwa mabaya yangu nayafanya na mimi bado sijayaacha. Ndugu zangu Waislamu, ni kunizuilia mwanizuilia ama mwanizushia ama ni mambo ninayofanya, kwa sababu ana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, ikiwa yale mnayozungumza yule mnayemzungumza nayo hana, mumemzushia. Sasa je, mimi mwenyewe mwanizushia ama ndio nayoyafanya? Ndugu zangu Waislamu, nikimaliza, Allah subhanahu wa ta'ala atufahamisha kwamba katika Suratu Nisa aya 140 Allah subhanahu wa ta'ala atufahamisha ya kwamba mnapokaa mahali mkisikia aya za Allah subhanahu wa ta'ala zasomwa za kufuriwa, zasomwa kimakosa makosa, watu wanataka wanatafsiri ayati za Allah subhanahu wa ta'ala vile wanavyotaka wao, ama zile aya zenyewe hazisomwi vile zilivyo za kufuriwa. Basi unapokaa kusikiza na wewe unahesabia ni miongoni mwao. Sasa ndugu zangu Waislamu, ni maana ya kwamba aliyekaa kwenye majlisi yoyote ya watu wakisengenya na yeye amekaa anasikizia, wala hajawakanya wala hajawazuia, basi na yeye anahesabiwa ni msengenyaji. Al-Imamu Qurtubi rahimahullah qala, asema Fakulu man jalasa fi majlisi lmasiya, yoyote ambaye kwamba atakayekaa katika mahali pa masia. Umekaa mahali watu wanazini, wewe unaangalia. Umekaa mahali pa mauaji, watu wanapanga kwenda kumuua mtu, na wewe umekaa kwenye kikao, japokuwa hauko na wao, japokuwa wewe hauzungumzi, wewe umekaa tu wasikiza watu wapanga kwenda kuua mtu, watu wapanga nyamaa za zinaa, watu wasengenyana, watu wanazuliana mambo, wewe umekaa tu umechora fo unasikizia. Hata yeye ni mshirika. Ndugu zangu Waislamu, tuzizuieni nafsi ndimi zetu, kwa sababu ndimi zinahesabiwa yale anayoyasema kila mtu, kile unachotamka kinawekwa, kinahifadhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ili yaumal qiyama akatulipe. Nimetaka tu kutoa nasaha hii kwa sababu tumepiga hatua mbaya tunakokwenda, siko tunaenda kwa Allah. Tukienda na mwendo huu, ndugu zangu Waislamu, inakuwa kwetu ni shida. Wewe ukifa bado wasengenya, ndugu zangu Waislamu, utakuwa unapambana. Afadhali kuanzia sasa, ndugu zangu Waislamu, tunakumbushana kwa ajili ya kuleta tauba, na toba ya kusengenya ni uende kamwambie mwenyewe yule uliyemsengenya katika mahadhara yale yale ambayo kwamba mkulikuwa na wale watu, umwaite wale mlikuwa nao, umwite na yule mliyemsengenya, uje uombe msamaha. Kama hukufanya hivyo, ndugu wangu Muislamu, utakwenda kukutana yaumul qiyama na Allah subhanahu wa ta'ala. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, je, apenda mtu, je, yaridhia mtu kula nyama ya ndugu yake Muislamu maita? Kule kusengenyana ni kukatana mapande tu kila, ndugu zangu Waislamu, twafura matumbo, utafikiria una kitambi, watu wanaona fulani ana kitambi, kumbe ni kitambi cha nyama za wenzako uliowasengenya. Yaumul Qiyama Allah kwenda kutuchuja, Allah anakwenda kuchayusha zile nyama zilizomea, yale vile vitambi tulionavyo kwa njia ya haramu. Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kutukausha, unarudi vile vile ulivyoumbwa. Na kuchuja kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kukausha kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kuwekwa motoni. Ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi.